Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya hawa watu kutokea Kenya, Mombasa huko, wakimchana Zuchu kwamba afanye juu chini aweze kuolewa na Diamond Platnumz cause amechezewa sana. Amechezewa sana, kwa hivyo afanye juu chini Diamond Platnumz aweze kumuoa. Unaona bwana, na wakagusia pia kuhusiana na issue nzima ya tukio ambalo liliweza kutokea siku ya Trace ambako Diamond alikuwa amekaa na Zuchu, Jux na Priscilla, na Zuchu akatamani walivyokuwa wamekaa Jux na Priscilla kwa kushikana mikono na nini. Sasa hawa dada bwana wamemchana Zuchu kwamba ni anakuwa anapambana anapambania penzi lake, lakini design kama haliwi. Kwa hivyo wanamuomba arudi kwanza Zanzibar akafunge Ramadhani hii, aombe, aswali na afanye juu chini Diamond Platnumz aweze kumoa. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video
Zuchu, najua ulisikia vibaya jana mwenzako alivyoshikwa mkono au kushikwa ukajitia wewe mkono, lakini tunataka kuambia nenda zako nyumbani kwa Dija Kopa ukapambane na Ramadhani.
Ufunge saumu wako iswi.
Ufunge mama.
Rudi nyumbani ukafunge Zuchu.
Saumu iswi, rudi nyumbani.
Jana tulikuona ulipiga
Diamond.
Achana na Diamond.
kijiti.
Wasikia vibaya lakini umejikaza.
Hakupendi, angekuwa shakuoa huyo.
Alafu sikia Zuchu, wengine wanasema sisi ni Wadigo tunkelele, nyinyi pia shauri yenu, lakini Zuchu, habari Tanzania, Zanzibar ikufikie. Rudi kwa Dija Kopa, pambana na Swaumu.
Ukafunge.
Zuchu, nenda ukapike iftari ukamsaidia mamako kuosha vyombo.
Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Tumechoka, make it halal. Make it halal, Zuchu.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba njoo Zuchu, njoo mamangu, nikupongeze, achana na huyo CEO, njoo nikupoze, nikupoze, achana na huyo CEO. Mimi nina lebo yangu nitakusaini, wasikilize mawifi. Huyu akasema pia kwamba mtoto wa watu jamani ana moyo sana isee. Kwa sababu kwamba huyo wa kiume naye anachamba du. Kwa sababu kwamba anashangaa mpaka mijanaume inaongea. Mtu mmoja anazungumziwa na watu kibao. Mtu mmoja anafanya watu waache kuongelea watoto, wanamuongelea Zuhura. Si wadada, si wadada, si wakaka wanakosa kazi kisa Zu. Congratulations Zuchu. Huo ndio star. Piga kazi mamangu, achana na hao. Yakasa pia kwamba hawa wa Mombasa wametokea wapi tena? Yakasa pia kwamba haambiliki, shida yake ndo hiyo. Kwa sababu kwamba ukaoshe vyombo. Huyu akaja akasema pia kwamba oya boy hapo kipa kashatoka golini nini? Huyo boy hapo kipa kashatoka golini nini? Anajua mashamja, anajua mashamsham. Yakasa pia kwamba wajinga sana hawa. Sauti zao tu comedy tosha. Nimecheka jamani du. Huyu akaja akasema pia kwamba uhuru umepitiliza jamani. Huyu akasema mtoto wa kiume anazaliwa Tanga. Huyu akasema pia kwamba nyie ni kina nani kwani? Huyu akasema pia kwamba huyo naye kwamba huyo naye taja kwa DJ Kopa. Jamani sio maana kwamba huyo anayetaja kwa DJ Kopa kama DJ wa jamani huyu sijui ameandika nini. Kwa sababu kwamba hawa ndio huwa wanatoa kwa mparange. Sasa kwamba waone tu walivyopauka. Akasema kwamba hii nchi bwana, hakuna mwanamke anaongoza kusimangwa mitandaoni kama Zuchu. Akasema pia kwamba tunataka kutrendi, tufanyeje? Basi ndo kuna mpuuzi akatoa hilo wazo. Akasema pia kwamba mna akasema pia kwamba du, muhuni sio riziki tena huyo. Kwa sababu kwamba huyo msela hapo naye anamtaka Diamond au vipi? Akasema pia kwamba wamecharuka. Hawa wote ni mazero brain. Akasema pia kwamba kimewaka ise, ndio maana sitaki watu wajue mimi mdigo. Akasema pia kwamba nimecheka kama fara ise, wanaongea nini vibaya hivyo? Kwamba wanaongea nini vibaya hivyo? Hata sitaki mie, bora nibaki na usukuma wangu tu. Lakini wanaongea ukweli kwa hekima ya dini, ila Kiswahili sio poa.
Ila kweli Zuchu akisema anafunga ndoa kwa sasa ni uongo. Mtu tusipende kuchezea dini jamani. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema hawa wa Mombasa wa wapi jamani, mbona wamekomaa hivi? Kwa sababu kwamba ndugu zako hawa. Huyu akasema pia kwamba wananitia aibu mimi haswa huyo wa kiume. Kwa sababu kwamba hawa ni Walikoni, kwa sababu kwamba hawa watakuwa wa Lamu au Kisauni. Huyu akasema kwamba mmeamua kuingia ugomvi. Kwamba mmeamua kuingilia ugomvi au ugomvi, alikuwa anamaanisha ugomvi. Kwa sababu kwamba we binti, hebu tukome bwana, Lamu hatunaga sura za mikomao hivyo. Huyu akasema pia kwamba hapa naunga mkono maana Lamu tumenyoka sana. Hawa watakuwa ni Walikoni hawa. Likoni hatuongei hivi jamani. Ndo nashangaa labda wa Mtwara hao. Akasema kwamba hawa ni wa Mombasa mashambani. Akasema pia kwamba sura zimekomaa. Anasema kwamba anasema hawa si Walikoni kabisa. Wana sura mbaya kama fisi vile. Akasema pia kwamba utasema tembo aliwatafuna alafu akawatema. Kamoja hapo nimekula jana isee. Akasema kwamba njaa tupu alafu vibaya kama ngiri. Akasema kwamba wote tutaungana sita. Featuring chini ataumia mikorogo vipi? Ana maana gani huyu? Ila nilichogundua Zuchu anapendwa sana na Mungu, maana anamtumia ujumbe kwa namna mbalimbali, alafu akiona uelewi anakuja mwenyewe, unapigwa matukio mpaka unatafuta mchawi, kumbe Mungu kaamua kukupambania, maana amejua njia alizozitumia azikukusaidia. Dear Zuchu, God loves you so much. Yakaza pia kwamba shida kakaza fuvu hataki kuelewa. Watu hawajui the way inauma ukiwa unamwambia mwanamke aolewe, sasa jioe. Kwa nini msimkomalia huyo huyo mwanaume, mwambie na yeye aoe kama mnavyomlazimisha mwanamke kuwa aolewe? Kwani Mondi kataka kumuoa Zuchu kakataa? Shida sio Zuchu, shida ni Diamond bwana. Anasema kwamba njooni mniue, niko hapa nimekaa. Yakasema kwamba basi aachane naye, labda wakumuoa bado yupo ni mwingine. Kwa sababu kwamba si waweke hata filter kwanza jamani. Kwa sababu kwamba huyo Zuchu kazi anayo kuanzia ukoo hadi mashabiki. Nimependa unavyosoma comment za watu kimya kimya.